Aliyekuwa mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino atakata rufaa baada ya ushindi wake katika uchaguzi wa Agosti mwaka uliopita kubatilishwa hii leo. Mwingine aliyepoteza ubunge wake leo ni Ahmed Kolosh wa Wajir Magharibi.
Siku ya mwisho ya kumaliza kesi zote za uchaguzi wa Agosti 8, mbunge Paul Ongili maarufu Babu Owino amekuwa mbunge wa sita kupoteza kiti baada ya Francis Mureithi kushinda kesi dhidi yake. Jaji Joseph Sergon alifutilia mbali ushindi wa Babu kwa kusema kuwa uchaguzi wa eneo hilo ulikumbwa na kasoro nyingi.
This court was urged to find that if the results in Forms 35B cannot be traced back to the individual Forms 35As due to the irregularities, then the votes are not verifiable.
Jaji Sergon vilevile alielezea kuwa Owino alimlazimisha na kumtisha afisa wa IEBC kumtangaza na hivyo uchaguzi huo haukuwa huru na wa haki. Owino ametakiwa kulipa shilingi milioni 5 kwa IEBC na Mureithi.
The judiciary, it is so sad that the executive arm of the government, which is led by the president and the deputy president, is controlling and manipulating the judiciary. It is so sad. I'll respect that decision. I will appeal the decision. But I know that what can't kill you can only make you stronger.
A lot of reliance has been placed on errors that are attributable to the IEBC and its staff, some of whom are facing prosecution. And while it has been made clear that there is absolutely no fault or wrongdoing on the part of Babu, he is the one that is bearing the greatest brunt of that particular decision. So we as a party, we are confident that any day that we are called upon to present ourselves as candidates in Embakasi East, that election would be won by Babu Owino very early in the morning.
Na huko Wajir Magharibi, Jaji Francis Tuiyott aliamua uchaguzi uandaliwe upya baada ya kubatilisha ushindi wa mbunge Ahmed Kolosh kwa kuwa matokeo ya vituo vya Kara na Korich yalikuwa yamepita idadi ya wapiga kura waliosajiliwa. Jaji Tuiyott alisema kuwa makosa hayo ni ya kihalifu.
The results for Kara polling station declared in Form 35A dated 9th of August 2017 is hereby nullified. 2, the declaration made on 10th of August 2017 by the second and third respondents that the first respondent is the winner of Wajir West National Assembly.
Ahmed ametakiwa alipe shilingi milioni 1.5 kama gharama ya kesi.
Even if I decide to go back to election, nobody else will represent the people of Wajir West in the 12th Parliament. God willing. Inshallah. We take appeal, we will take the process, but if we don't, we will invite all the competitors back to the field.
Hali ilikuwa vivyo hivyo huko Turkana. Mwakilishi wa wanawake Joyce Emaniko atarejea debeni baada ya ushindi wake kubatilishwa na Jaji Daniel Ogola. Katika uamuzi wake, Jaji Ogola amesema baadhi ya stakabadhi za IEBC zilikosa muhuri na hivyo kutokuwa sahihi.
Sisi tumesema tunataka mtulie, tuna appeal immediately.
Vile vile alieleza kuwa matokeo yaliyopeperushwa katika mtandao wa IEBC na yale yaliyoko kwenye fomu za IEBC hayakuoana. Jaji Ogola aliitaka IEBC kumlipa Pauline Lokuruka wa ODM shilingi milioni 4. Hata hivyo, mambo yalikuwa tofauti Kibwezi baada ya mbunge wa Kibwezi Mashariki Jessica Ambalo kushinda kesi ya kupinga ushindi wake iliyowasilishwa na Philip Kaloki. Katika uamuzi wake, Jaji Charles Kariuki amemtaka Kaloki alipe shilingi milioni 5.5 kama gharama.
Na leo nataka kusema ni asante sana kwanza kwa Mungu, niseme nimeridhika na uamuzi wa koti, kwa sababu watu wa Kibwezi East walipiga kura, hatukuiba, walipeana kura zao penye walikuwa wanataka na nikakuwa mshindi.
Wengine wanaosherehekea usiku wa leo baada ya kesi dhidi yao kutupiliwa mbali ni mbunge wa Mugirango Kusini Silvanus Osoro, gavana wa Lamu Fahim Twaha, mbunge wa Likoni Mishi Mboko, mbunge wa Embakasi Kaskazini James Gakuya na mwenzake wa Embakasi Kusini Julius Mawathe.